Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika video yetu ya leo tuna review ya SX9 Wireless Microphone. Ni moja kati ya microphone ndogo kabisa na ya kisasa na inavyosemekana kuwa ni bora kwa content creators. Hebu tuone kama kweli inafaa kwa YouTube, TikTok au hata podcast zako. Ndani ya box unakutana na microphone mbili, yani transmitter, receiver, charging cable na storage case. Kwa muonekano ni ndogo sana na rahisi kubeba. Hii ni moja kati ya advantage kubwa kwa mtu ambaye anataka kushuti video zake nje au anayetaka portability. Tukiangalia kwenye design yake ni sleek na lightweight, unaweza kuweka kwenye nguo yako na haina usumbufu. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda kwenye SX9 Wireless Microphone ni kuja na feature ya noise cancellation, yani nikimaanisha kwamba inaondoa background noise sana. Hebu sasa twende tukaone clip hizi mbili, clip ambayo nimetumia mic na clip ambayo sijatumia mic.
Naam, kwa majina naitwa Yusuf Nahoda, ni content creator. Kwenye video ya leo nitakuonesha namna gani ambavyo unaweza kutumia simu yako kuweza ku capture video au audio.
Matumaini yangu ni mzima wa afya popote pale ambapo unaiangalia Mude Media. Mimi naitwa Mude Iseping, kama ilivyo ada na kawaida huwa tunayazungumza yale ambayo yamechukua nafasi kwa upande wa michezo kitaifa na kimataifa. Leo hii siku ya Jumapili, Jumapili tulivu, tunakwenda kuyangaza yale ambayo yamechukua nafasi kwanza kwa upande wa kitaifa.
Kwa hakika umeona utofauti wa clip hizi mbili. Clip ambayo nimetumia SX Wireless Mic, utaona utofauti, sauti iko safi, wazi na haina echo. Hebu tuangalie battery life pamoja na range ya mic. Kuhusu battery unaweza kutumia kwa masaa 6 hadi 8 non-stop na range yake ni mita 20 hadi 30 bila kukata, so unaweza kurekodi hata ukiwa mbali kidogo na kamera yako. Tuangalie faida za kutumia mic hii. Moja kati ya faida ni ndogo na rahisi kutumia. Faida ya pili ni sauti safi clear, na faida ya tatu ni battery life nzuri, na faida ya mwisho ni affordable kuliko baadhi ya wireless mic zingine. Tukiangalia kwenye changamoto, basi kuna changamoto kidogo, na changamoto ya kwanza ni haijajengewa vizuri sana kwa matumizi magumu, yani inahitaji matunzo. Na changamoto ya pili, noise cancellation inafanya kazi vizuri lakini sio perfect kwenye sehemu zenye kelele sana. Kwa mtazamo wangu, SX9 Wireless Microphone ni chaguo sahihi kwa beginner na content creators wanaotaka sound quality nzuri bila kutumia gharama kubwa. Kama unafanya YouTube, TikTok au podcast, hii ni mic itakusaidia sana. Kama umependa review hii, usisahau ku like, ku subscribe na kushare ili upate review zaidi za vifaa vya content creation. Tutaonana kwenye video inayofuata. Asanteni sana.